Mungu akikupa jambo fulani, wakati mwingine tulia, uje ushuhudie baadaye limekaa sawa. Yaani wewe unapata mchumba leo leo, amesema tuone leo leo, leo leo umeweka kwenye status. Leo leo sina nini. Wazuri tunaolewa, yamebakia manunga embe. Yaani haja kuweka hata ndani, umeanza kejeli, umeanza vijembe. Hivi nafikiri wale ambao bado watakuacha eh? Wanasema oh, sisi manunga embe, sisi ndio manini. Sawa, sasa tutaona. Wanaenda kwa yule yule anayetaka kukuoa, anasema hey, unataka kumuoa Sara? Kavumilie lakini. Anasema kwani? Nasema labda akiolewa tatulia, maana kuna yule trafiki anasimamaga pale kwenye kona ukitoka Ngaramtoni wa kwake. Yuko hakimu mmoja wa mahakama ndogo yule wa kwake. Yuko yule mwenyekiti wa kijiji yule nani yule nani yule wake. Yule mwisho unaanza kunyong'onyea. Ulituma vijembe, unakutana na vijembe. Unashangaa na kuambia oh, tumuombe Mungu tena ili adhihirishe kama kweli wewe ni wa kwangu, lakini kwa sasa usiwe na matumaini sana. Unajiuliza amebadilika saa ngapi? Wale manunga embe ndio wamenungisha kule sasa. Kwa nini upige vijembe? Kwa nini wadharau? Wewe tushangilia kimya kimya, kwa sababu wenzako nao hawaja kuonea wivu. Umetoka kwenye soko, watabadili wao. Kwa sababu kama wasichana mlikuwa watano kanisani ambao mnagombea soko, ukipungua mmoja sema amebaki wanne. Sina wao watanunulika. Unajua msichana lazima uwe na moyo kama wa maparachichi. Maparachichi yanaombea parachichi kubwa linunuliwe haraka ili na yenyewe yapate soko. Maana lile kubwa likiwepo linawekea viwingu wadogo wadogo. Kwa hiyo yale mazuri yanunuliwe, hata ili ambalo litachukuliwa likibaki lenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingine Mungu ametuficha, hataki watu wengine waone, wajue, kwa sababu ukijua kwa jinsi ulivyo, yani ungelinga, ungetamba, ungetangazia watu. Ndio maana Mungu vita nyingine na kupigania kimya kimya. Anapambana kwa ajili yako kimya kimya, kwa sababu watu hatuchelewi kulewa sifa. Hatuchelewi kujisifia. Yaani unajua nikang'ang'ana na Bwana, nikang'ang'ana. Wako watu wameng'ang'ana kuliko wewe mpaka leo wanasota. Umeng'ang'ana wapi? Neema ya Mungu imekuangukia tu. Yaani wewe umepata mchumba unasema nikasema napaka damu ya Yesu kwenye sura, nikapaka damu ya Yesu. Kuna watu wamezama kabisa kwenye visima vya damu ya Yesu, wakaibuka mpaka leo bado wanakomaa. Ndio maana nasema wakati mwingine vitu vingine ni neema. Hujawahi kuona mabinti wazuri wenye sifa zote hawajaolewa? Wewe ambaye kwa kweli hata wewe ukijiangalia kwenye kioo. Haleluya. Ndio. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga wanawake, unamnyanyasa mume wako hata umesahau wakati anakuoa ulikuwaje. Yaani wakati anakuoa hata kuvaa ulikuwa hujui. Alikuoa unavaa yebo yebo, kanda mbili ya kijani nyingine ya bluu. Yaani unasuka nywele twende kilioni na zenyewe kwa mwezi mitatu zimekaa paka zinafumuka utafikiri shamba la mpunga. Lakini bado mume wako akasema huyu ni wife material, nikimbeba nikampiga pamba atafaa. Umepigwa pamba leo, umeoshwa, unaanza kusema mume wangu sio type yangu. Na nyie wanaume, mimi niliwaambia msipoteze picha zao za zamani. Picha zao za zamani zitunze kwenye kumbukumbu. Yaani akianza kiburi mwambie tu my wife, njoo hapa. Nini? Nilikuwa tunaangalia albamu, unamkumbuka huyu hapa? Huyu si ni mimi. Ulichoka. Huenda hilo pia likamrudisha kwenye akili ya kiamana. Kwa sababu kuna wamama wamesahau walikotokea. Leo amenawiri, amekula vizuri, yuko safi, anasahau alikotokea. Anaanza kudharau mume wake, kudharau. Sisi wanaume hata tukifanyeje, hatuwezi kutakata sana kivile. Hasa unaanza kusema sio type yangu.
Unaanza kutamani wengine tu wanaopita barabarani. Lakini umekuwa hivyo kwa sababu na mimi nimefanya kazi yangu. Nipe heshima. Amen. Nimekutoa mbali wakati nakuchumbia, wenzangu walikuwa wananicheka kwamba wewe, yaani umekosa wanawake kabisa huyu. Umeona nini labda huyu? Lakini nikasema jamani, huyu wife material, subiri tu, ngoja nimpige pamba, ngoja nimpeleke ndani, ngoja apigwe perfume, ngoja. Mbona wife material huyu uko vizuri huyu? Alafu umejisahau sasa unaanza kudharau mume wako, na dharau. Nilitaka kusema tena wanawake wa Arusha, sema sasa kwa kuwa niko Arusha siwezi kusema. Yaani ningekuwa mikoa mingine ningesema wanawake wa Arusha wakipata hela akamzidi mume wake. Hey. Sasa kwa kuwa niko Arusha siwezi kusema, lakini ningekuwa mbali ningesema wanyanyasaji hao. Lakini sasa kwa kuwa niko Arusha naanzaje na nauli sijapewa? Sinaweza kukosa nauli hivi hivi. Kwa hiyo niachane na hilo. Lakini ningekuwa mikoa mingine ningesema wanawake wa Arusha wakipata hela akamzidi mume wake, anasahau na kwamba mume wake ndiye alimpa mtaji, ndiye alimsaidia akamfikisha hapo, akipata hela. Mbona mwanaume utaisoma namba? Labda ukubali kuwa house boy humo ndani, lakini vinginevyo maana wanasi wanaume ni maskini jeuri. Hata kama umezidiwa hela bado unakomaa tu. Hasa utaisoma kwa wanawake wa Arusha. Hey. Unamwonaje huyo mama akipata hela? Huyo uliyekaa naye karibu akipata hela. Hey. Haleluya. Lakini wako wanawake wa Arusha hapa? Wapo ambao wanaishi Arusha? Wapo? Hawapo. Ndio usalama wangu. Lakini ukizaliwa mara ya pili, hatupate pesa kiasi gani, unyenyekevu uko pale pale. Hatupate pesa kiasi gani? Kwa sababu wakati mwingine fedha zako zimetokana na nyota ya mumeo. Yaani mume wako ndo amefanya biashara yako iende. Wewe huoni watu wakija dukani kwako kabla hujanunua vitu wanamsalimia mume wako. Baba nani ajambo? Anaendelea vizuri. Aha, ndo wanaanza vitenge vile. Vitu gani? Maana yake nyota ya mumeo ndio inabeba pale. Namwambiaga mke wangu wakati wote. Yeye anauza biashara ya mchele. Yaani ukitaka mchele wa kera ule wa kunukia, wewe niagize tu. Tutakutumia. Mke wangu anauzaga mchele safi kabisa. Hasa namwambiaga mke wangu ule mchele tunauza wote. Wote tunauza na mimi. Kwa sababu gani? Kuna watu wakifika pale wanasema tunasikia mke wa Mgogo anauza mchele. Yuko wapi? Wanamtafuta. Kwa hiyo afika, wewe ndio mama Mgogo. Jamani mama Mgogo. Jamani. Ndio wanachukua na mchele. Sasa hapo mimi sijachangia hapo. Sasa angekuwa mke wa Sangaruisi angepata hao wateja. Angekuwa mke si wa mwanani angepata. Sasa baada ya kuwa mke wa Mgogo, kwa watu wanajua kwanza ni mke wa mtumishi, hawezi kuharibu ndoa yake, ndoa yake itakuwa vile vile. Si unajua kwa wako wafanya biashara matapeli. Wanaichemsha ndoa, wanaitengeneza, wanaikarabati ikae mkao wa kuibia watu. Lakini yule ni mke wa mtumishi, kwa hiyo kandoo kake kako vile vile. Amen. Kwa anauza mpaka majirani anasema mume wangu, wakati mwingine wananionea wivu. Unakuta hawajapima kabisa, mimi gunia limeisha, lingine linaanza. Sasa hata si madawa, wengine wanasema hapana, mume wake ni mhubiri. Kwa hao wote ni wale nao wahubiria kule, ndio wanakuja kumuungisha nani. Kwa hiyo na mimi nashiriki kuuza. Na mtaniaga na mwambiaga usitumiage na za kula, maana tumeuza wote. Wateja wangu wamekuungisha. Kwa hiyo usimdharau mume wako. Amen. Yawezekana yuko mama mmoja ameanza dharau kwa sababu maisha yanamnyokea. Sasa hivi ameanza kuwa sopu sopu, yuko vizuri vizuri. Unaanza kudharau mume wako. No, mume wako amekutoa mbali, uwe na adabu. Kumbuka mlikotokea. Usisahau historia. Mbona kwani ukumbuki mara ya kwanza vile wakati anakuwa ulivyokuwa umekauka kauka, ulikuwa hujulikani? Kuna mahali niliwaambia watu wakati mwingine mume wako alikuwa anakuletea hata sabuni zile ambazo zinakaa kwenye packet. Barikiwe sana dada. Zinakaa kwenye zile packet. Ulikuwa unasema umeniletea biskuti, anasema hapana, sio biskuti, ni sabuni. Hey, sabuni ulikuwa usijui. Anakuletea perfume, unasema hii soda ya aina gani? Wewe sio soda, perfume.
Anakuletea lotion, unasema hii juisi sio juisi, wewe utakunywa takataka wewe. Hii mafuta ya kupaka. Amekutoa mbali. Leo mambo yamekunyokea. Unaweza kumuona mume wako kama takataka hivi. Mengine watoto wapo, siwezi kuongea. Uzuri mna akili, mnanielewa nilichotaka kusema. Ndio hayo hayo niliyotaka kusema kwamba yani watu wengine akipata hela ndo anakuwa hivyo hivyo, ndo anakuwa hivyo hivyo. Kabisa anakuwa hivyo hivyo unavyowaza, hivyo hivyo. Yani hujakosea, ni hivyo hivyo akipata hela, hivyo hivyo. Sasa hebu niambie mwanaume mwenzetu anaisomaje namba? Yaani akiwa hivyo hivyo unavyofikiri, alafu huyo mwanaume anaisomaje namba? Kwani nimesemaje? Nimesemaje na nyie mnapitiliza mbali? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kiherehere kuongezea mambo ambayo mhubiri hajasema. Mimi nimesema hivyo hivyo. Sasa hivyo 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 ndio kitu gani? Yaani unachomekea we kwamba anamaanisha hivi, anamaanisha hivi, anamaanisha hivi. Mwache tu mzee wa watu, maana kupata Tanga fresh ni mbali kutoka Tanga kuja kuku aje anywe hapa. Aendelee kunywa Pepsi maana ndo zimekuwa nyingi huko, aendelee tu kunywa Pepsi. Sasa tafanyaje? Maana sasa akipata Tanga fresh kuipata utaipata wapi Tanga fresh? Si bora ka Pepsi, Pepsi inauza shilingi ngapi? Mbona yeye ka 500 Tanga fresh? 1500. Sasa 1500 atatoa wapi mzee watu? Kunywa tu Pepsi baba, kunywa tu Pepsi baba. Endelea tu kunywa Pepsi baba. Hizo za 500 500 hazinaga shida. Kunywa tu baba, ukiamka asubuhi nenda jimu, fanya mazoezi, fanya mazoezi kabisa mwili ukae sawa, maana sasa tutafanyaje baba? Tanga fresh wamepandisha bei. Mama mambo yameshamunyokea.